Tuzungumzie ugatuzi kijumla. Na labda nishuke pale katika wadi yako ya Shinoi Shikomari Esumeyia katika kaunti ya Kakamega. Ni nini ambacho umeweza kupata kuweza kuipa ama kulipa priority katika muda huu ambao bila shaka umekuwa ukihudumu ukiwa mwakilishi wadi katika eneo hilo?
Wakati nimechaguliwa MCA kwenye wadi ya Shinoi Shikomari Esumeyia, kwanza kabisa miundo msingi ni changamoto kwetu. Na kwa hiki kipindi cha miaka 2 tumeweza kufanya takriban kilomita 18 za barabara. Kisha baadaye sasa hivi mvua, hali ya mvua, hali ya hewa haikubaliki sababu mvua inanyesha kwa wingi, lakini tumetenga tena takriban kilomita 15 zingine ambazo zinastahili kufanywa ili kurekebisha barabara zetu. Lakini wakati wote mvua ikipungua, tunatarajia contractor atakuwa kwenye barabara hizo zetu na kuhakikisha kuwa tunaendelea mbele. Na mbali na hapo pia nimeweza kushirikiana na mashirika mengine kama tunashiriki kufanya kazi karibu na mbunge wa Navakholo Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Tukapata kuwa hali ya shule zetu ilikuwa mbovu kabisa. Kwa mfano eneo la Shinoi unapata kata ndogo jumla imekuwa na shule za umma za msingi 2 peke yake. Lakini tumeweza kuzungumza kwa karibu, tukakubaliana kuna haja ya kuongeza shule zingine, na amekuwa mwepesi wa kutusaidia, manake tumepata shamba, kuna shamba 2 ashanunua tayari, tuanze ujenzi wa shule. Na hata juzi tumekubaliana tunaanza shule kujenga pale Bumamu Secondary School, manake ni shule ya umma imesajiliwa, lakini ukifika pale unapata haina madarasa. So wanafunzi wanakuja wanakaa pale nje wanasomea chini ya mti. So wakati tumeketi na yeye tukazungumza hilo, tumeweza kukubaliana. Pia kwenye bunge ya Kakamega nimeketi kunakaa kwenye kamati ya elimu, na kuna polytechnics zenye ambazo zinataka zijengwe, na ward yangu ni moja ya zile wards hazina polytechnics, na tuko na vijana wengi ambao hawajaweza kujiendeleza kimasomo shule ya upili na college. So tumesema ili tuweze kushughulikia hao vijana ni vizuri tujenge polytechnic kwenye wadi, na kwa hii supplementary budget inakuja tumetenga shilingi milioni 2 za kununua sehemu ya shamba mahali tutajenga, kisha tukatenga shilingi milioni 4 za kuanzisha madarasa ya kwanza ili wakati hiyo polytechnic inakuja inasaidia watu wetu. So mambo ni mengi tumeangazia, na yale tumeweza kufanya tumefanya, kuna mengine tumeratibia kufanya. Kwa mfano soko zetu, kuna soko ya Mkangu, ni soko ambayo ni changa mno, lakini sababu tumeangalia ile hali ya ushuru inaleta, tumeitengea taa kubwa ya kuweza kusaidia biashara hapo, na pia tumeitisha stock ring ili watu wetu waweze kuuzia hapo mifugo na vitu zingine mingi ambazo wanahitaji kuleta kwenye hiyo soko. So hiyo ni baadhi ya mambo tumeangazia kwa hiki kipindi cha miaka 2 nimekuwa kwa ofisi, na bado kuna mambo mengi.
Na kumekuwa na madai na labda siku zote mmekuwa mnabebeshwa msalaba mkubwa sana wawakilishi wa wadi, ilhali majukumu yenu kwa wakati mwingi yamekuwa ni tofauti na yale wananchi baadhi ya wananchi wanaelewa kuwa kwamba nyinyi hamna labda pesa za moja kwa moja za maendeleo isipokuwa labda kuweza kusukuma ile executive ili kuweza kushuhudia kwamba 1 2 3 inaletwa katika maeneo yenu. Lakini unazungumziaje ule usawazishaji wa maendeleo katika kaunti ya Kakamega? Imeegemea upande mmoja ama ni swala ambalo unaweza ukasema kwamba kila mtu angalau katika meza ya kaunti ya Kakamega ananufaika katika wadi yake?
Maendeleo, kwanza kabisa najua kazi yetu sio kutekeleza ile miradi kwenye wadi zetu. Sisi tuna swala kuu la maana, tunapitisha bajeti. Na wakati hiyo bajeti inakuja kwenye bunge, hapo ndio tunaratibia yale zile vitu tungependa zifanyike kwenye kila wadi. Na nitasema kidogo, mimi niseme kuna usawa. Kwa nini? Wakati tunafanya barabara kilomita 10 zinafanywa kwa kwenye kila wadi. Kisha wakati tumeongea kuhusu basari ya watoto wetu, kila wadi inatengewa mgao sawa. So ni baadhi ya vitu tumeegeza hapo. Wakati tumekuwa tukifanya mradi wa NHIF, tumechukua kwenye kila wadi nyumba 145. Lakini utafika mahali upate kuna sehemu zingine zinahitaji
Intervention zaidi.
intervention, mambo ya dharura kidogo kufanyika kule ili turekebishe Hali venye iko kwenye zile sehemu. So utapata kuna wakati sehemu zingine zitapata huduma zaidi ya zingine. Lakini mimi husema kama sehemu hii leo imebahatika kupata huduma zaidi, nayo kesho hiyo sehemu nyingine yenye imebaki nayo ipewe ile pia nafasi ili iweze kupata. Na hata tukisema tutaegemea upande mmoja, mimi husema wakati utafika, basi hiyo wakati itakuwa imejiendeleza kabisa. Sasa itabidi tu lazima turejee zile sehemu zingine ambazo kwa njia moja au nyingine zitajihisi ni kama zimeachwa nyuma kidogo. Lakini mimi ni kuwarai tu wenzangu waheshimiwa, tuko na jukumu kubwa la kupitisha bajeti. Kabla tupitishe bajeti, lazima tuangalie hiyo bajeti imeangazia ile miradi ambayo itarudi kufaidi watu wetu. Hilo ndilo wacha hicho kiwe kigezo cha kutusaidia sisi kuweza kupitisha ile bajeti kwenda mbele, kisha tuanze kusukuma sasa kuhakikisha mawaziri ama wale maofisa wenye wako wanashughulika nayo mambo wanatekeleza hiyo miradi.
Katika baadhi ya kaunti wakati ule wa kupitisha bajeti kundadhi na kupitisha miswada mbalimbali, utasikia kwamba wabunge, wawakilishi wa wadi katika bunge umeweza kuminwa hiki, wameminwa kitu, ili isije kawa ni process ndefu na isije inakuwa ni automatic kuweza kuraba stamp kama ni bajeti, kama ni miswada na kadhalika. Hilo limefanyika Kakamega.
Caucusing ni jambo la kawaida kwenye bunge zetu, na pia serikali ingependa mambo yake iweze kupita, lakini jambo la kusema tuna rubber stamp ni jambo moja. Mimi nasema kabla uchaguliwe kuwa mwakilishi wadi, tunapima, tunasema lazima uwe mtu mwenye akili timamu na lazima pia uweze kuwa na msimamo. So wakati unafika hapo, lazima uweze kuelewa nikipitisha hii bajeti itasaidia watu wangu kwa njia gani. So isikuwe tu ni jambo la kwenda hapo na kusema ndio sisi wote nani sasa utakuwa rubber stamp wa nani? Because hii county zinaongozwa na gavana. Huyu gavana na huyu mwakilishi wadi wote walichaguliwa tarehe 1, tarehe 8 mwezi wa 8. So la maana ni kuketi kwenye meza tukubaliane, hili swala hili na hili tungependa liangaziwe kwenye bajeti na limeweza kuangaziwa. Kwa mfano nitapeana mfano wa basari. Wakati tumechukua hiki kipindi chetu kama wawakilishi wadi, basari ni swala lilikuwa limeondolewa, lakini ilibidi tukasukumana, tukaongelesha gavana akaweza kuona umuhimu wa kurudisha hiyo basari, manake Kakamega ni kaunti bado wingi wa wananchi wa hapo ni maskini. So tunaangazia watoto wasipoenda shule hatutaweza kupigana na ile janga la umaskini. So tukasema ili hawa watoto waweze kwenda shule na tupigane na janga la umaskini, lazima turudishe basari, na ikaweza kuangaziwa kwenye bajeti na tukairejesha.
Naona wewe mwenyewe kijana, labda iwapo utathibitisha vinginevyo, lakini muonekano wako ni wewe bado ni kijana. Kuna lolote vijana katika wadi yako wanaweza wakasema kwamba wanajivunia kutokana na kuwa na mwakilishi wadi ambaye ni kijana, in terms of labda their interests ama in terms of kuweza kuwapiga support kiuchumi na kadhalika katika wadi yako?
Kuweza kuwapika support kiuchumi ni jambo moja nitasema bado tutaliweka question marks. Lakini wakati mimi nimechaguliwa kama MCA wa hii wadi, nimeweka hivi vikundi vyote pamoja. Sitaki kusema nataka kutembea na vijana pekee yao sababu mimi ni kijana. Hapana. Nataka nitembee na vikundi vyote kwa pamoja. Na kuna mambo tunafanya kwa pamoja. Nimefikia vijana wa bodaboda because ukienda sekta ya bodaboda utapata wengi ni vijana peke yao. Wakati tumekuwa na msukumo, nikaongea na mbunge wa Navakholo akakubali, tukakuja tukafanya driving tests na practice ya vijana wetu wa bodaboda. So wengi wameenda driving school. So imebaki ni kupewa vyeti, driving license, ili wakati wako kwenye barabara wanaweza kujiendeleza. Kisha tena baadaye wakati unapita kwa njia, wakati wanakaa kwenye zile stage wanakulilia, mheshimiwa, hapa jua linatuchoma, vitu kama hivyo, unakuja hapo unakaa hapo hivyo, unawasaidia kujenga vibanda. Hiyo pia tumeweza kuwafanyia. Lakini jambo la maana na jambo kuu mimi nimezingatia, tutaweza kufanya aje vijana wetu waweze kujisimamia. Mimi kama kijana nimepatia kipaumbele swala la elimu. Kuna wale wanafunzi wenye mimi mwenyewe nalipia karo kibinafsi, sababu nataka waweze kujisimamia mbeleni. Kuna wale tukipata nafasi za kazi tunaweza kuwaweka. Na wakati tuliingia kwenye bunge, kitu tulifanya ya kwanza ilikuwa kupigania ule mswada wa County Youth Service uje.
ambapo tumeajiri kwenye kila wadi vijana 30 na wamama 20. So to me, kwangu hiyo ni stepping, niseme ni tunaanzia hapo tukienda mbele. Lakini wakati wanakuja kwenye tunawapatia hii ajira, tunawapatia kwa contract na tunawaambia tumia hii nafasi ujipange. Manake kesho tunataka tuweke hapo kijana mwingine naye pia aweze kuendelea mbele. Lakini msukumo wangu mkubwa ni kuhakikisha tuko na polytechnic kwenye hii wadi, ili hawa vijana wengi wataenda hapo wapate ujuzi ambao utawasaidia kuweza kujisimamia wenyewe. Manake tukisema waende kwenye polytechnic yenye iko karibu, unapata wanaenda mwendo wa kilomita kama 10. Na huyu kijana akaenda leo, kesho, kesho kutwa, utapata amechoka, ameachia njiani.
Aha.